Na kupiga vigelegele. Asante sana, tunza hazina, karibu tu. Hebu tulia basi hapo tu ulipo, tumuombe Bwana. Bwana amtumie mtumishi wake kama alivyokusudia. Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu saa imekwisha kufika na mtumishi wako anakwenda kusimama. Naomba roho yako njema toka mbinguni ikapate kushuka na kusema na mwananchi huyu wa Ulemo na popote alipotoka, roho yake ni ya thamani sana, na ndiyo maana Bwana umeona vyema mtoe mtumishi wako kutoka eneo la mbali, hata kama ni mwenyeji wa huku, lakini umeweka kitu chako, Roho wako Mtakatifu na akamfunike sasa anapokwenda kusema, asiseme ya kwake, aseme ya kwako toka juu, na watu wako hawa wenye kiu ya kutaka kujua kweli yako wakaipate kweli yako. Mpake mafuta, neno lako likawe na uzima wa kiroho na kimwili, katika jina la Yesu. Na mkabidhi mikononi mwako mtumishi wako Bwana, umfunike na umtumie kama chombo, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tumeomba haya na kuamini kwamba utakuwa katikati yetu katika mkutano huu. Sema na watu wako, sema na wana wako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.
Amen.
Bwana akubariki. Karibu mtu wa Mungu, karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupungiane mkono namna hii basi. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu na ametupa siku hizi kadhaa za kuwepo mahali hapa kuzisikia neno la kusikia habari za Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwepo tokea siku ya kwanza au ulianza siku ya pili au ya tatu au leo umeanza kuja. Yesu akubariki sana. Ngeukie jirani yako mwambie Yesu akubariki. Halo. Alafu mwambie unaitikia basi wewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Asante, nikukaribishe sana. Hata wewe ambaye uko mbali, najua unasikia sauti kule uliko, na neno hili linakuhusu. Haleluya! Hili linakuhusu. Yesu anakupenda. Yesu anataka uokoke. Yesu anataka urejee kwenye ufalme wake. Ndio maana ametuma neno hili. Biblia inasema yeye hulituma neno lake ili kutuponya na kututoa kwenye maangamizi yetu. Hizi siku ni za kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hizi ni za kwako. Halo, hizi zinakuhusu. Usikose hizi siku. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hizi ni za kwako, hizi zinakuhusu. Mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usikubali kufa kwenye dhambi. Wewe ukuumbwa kwenda jehanamu. Halo, hebu geukia jirani yako, mwangalia kwenye sura yake, mwambie wewe ni wa jehanamu kweli? Halo, mwambie wewe ni wa jehanamu kweli? Hapana. Mimi nikiangalia kila mtu hapa sioni wa kwenda jehanamu. Kila mtu ni wa kwenda mbinguni. Haleluya! Kila mtu na kwenda mbinguni, maana tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na siku tukimaliza kazi yetu hapa duniani tumeandaliwa makao. Yesu alisema, natangulia naenda zangu mbinguni ili nikawaandalie makao, ili pale nilipo na ninyi muwepo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sehemu moja kwenye Biblia inasema tujue namna ya kuhesabu siku zetu. Hatuna mji udumuo hapa duniani.
Kila mtu ana tarehe yake, ana siku zake. Sasa wewe unaishi kama vile utaishi milele hapa duniani. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaishi kama vile hapa utakuwepo siku zote. Hapana. Wiki hii tunakukumbusha neno la Mungu linakuja kututia nuru, kuondoa giza kwenye akili yetu. Hata kama shetani alikuwa anakufariji na kuambia wewe sawa, twende, tusipokuambia sio sawa. Unapaswa ubadilike, uleke ndulu, uleke sigara we. Halo, Yesu anakuita, Yesu anakutaka. Wewe ni wa thamani sana, na huwezi ukaokoka, huwezi ukabadilika nje ya Yesu Kristo wa Nazareth. Neno la Mungu linasema tumepewa jina moja tu, hilo jina ndilo linalopaswa sisi kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukilipokea hilo jina umeokoka. Ukilipata hilo jina utapona. Ukilipata hilo jina mbingu ni haki yako. Ukilipata hilo jina patakatifu utaingia. Ukilikosa hilo jina bahati mbaya. Ukilikosa hilo jina jehanamu inakuhusu. Halo. Sasa kwa nini ukose hilo jina? Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani pamoja na kuhubiriwa huko kote ndugu yangu. Halo. Alafu najua wengine wao mnajidanganya. Nasema walokole hao kila siku wanasemaga habari hizi. Tunasema kwa sababu tunajua, tunaelewa kwamba kuna mwisho, na ili mwisho wako wa mwema lazima utengeneze. Halo, lazima ujiandae. Ndio maana tuchoki kukuambia. Na sisi sehemu moja Biblia inasema Yesu alipokuwa anaondoka na wanafunzi wake, na nyie ndio mashahidi wa mambo haya. Kwa hatuachi kukuambia kwa sababu tunajua Yesu anaokoa, tunajua Yesu anaponya, tunajua Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Halafu sisi ndiyo mashahidi wa mambo haya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa wewe unataka malaika ashuke ndo aje akwambie, au unataka mzimu ashuke aje akwambie? Hakuna. Subutu. Halo, mwambie jirani yako subutu. Hivi unakumbuka habari ya Lazaro na tajiri? Wakati yule tajiri yupo kule kuzimu anateseka na kiu, akaona sehemu alipokuwa Lazaro, halafu akapata connection fulani ya mawasiliano, akamwambia Lazaro, chovya hata kidole cha tone la maji, maana huku ninakufa, hali ni mbaya. Lazaro akamwambia, huku nilipo mimi na wewe ni mbali sana, haiwezekani. Akamwambia, basi naomba ikiwezekana, tuma mtu aende kule duniani kwa ndugu zangu, waambie haya mateso na hii shida ninayopata, kwamba huku hakufai, huku ni kubaya, huku kuna laana, huku kuna mateso, huku kuna shida, huku kuna kilio. Anaambia tuma kawaambie. Unajua jibu aliopewa? Akaambiwa hivi, kuna watu watumishi wangu wako kule duniani, kama utaweza kuwasikia hawa walioko duniani, hata nikituma malaika hawataelewa. Nanielewa eh? Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana sisi ndio saizi yako kukuambia habari za Yesu. Halo, malaika akitumwa utamwelewa, ila sisi tulio katika mwili tunaozungumza Kiswahili wote, tunazungumza Kinyiramba wote, tunazungumza Kinyaturu wote, hapo ndio utaelewa. Ili siku ile ya mwisho Mungu akuhukumu vizuri. Asema alikuja mtoto wenu pale anaitwa Amani, akawasemesha na Kinyiramba, mkole nduane, halafu ukagoma kuokoka. Sasa hiyo jehanamu itakuwa inakuhusu vyema. Jina la Yesu libarikiwe sana. Halo, halo.
Jamani, mimi nawapenda, nasema mimi nawapenda, na Mungu amenipa neema siku hizi tatu kuja kuongea na nyie ndugu zenu, ndugu zangu, ya kwamba Yesu anawapenda, tena Yesu anawaita tena. Yeye alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Mungu anataka kupumzisha mzigo ulionao, akupumzishe tabu ulionayo, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye uteka. Wachawi wamekutesa sana, wiki ile ya mwisho kwa jina la Bwana majeshi. Magonjwa yamekutesa sana, wiki ile ya mwisho kwa jina la Bwana majeshi. Mapepo yamekusumbua sana, wiki ile ya mwisho kwa jina la Bwana wa majeshi. Utoke hapo ulipo. Nasema utoke kwenye dhambi, nasema utoke kwenye mateso, nasema utoke kwenye magonjwa sugu ambayo yamekuwa kusumbua, utoke kwenye kila hali ambayo imekukosesha raha, imekukosesha matumaini, umekuwa mtu wa masononeko, umekuwa mtu wa huzuni. Mjitieni, anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Nawapenda. Takuwepo mpaka Jumapili. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo siku zote, halafu lete na rafiki yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kesho uje na rafiki yako na Jumapili uje na rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu na unayesikia sauti kama bado uko mbali, njoo sogea tuje tushirikishane maneno haya mazuri ya Mungu. Haleluya. Nataka tusome mistari kadhaa katika kitabu cha Zaburi mlango wa 28. Zaburi mlango wa 28, taanza mstari wa 4. Haya ni maneno matakatifu kabisa ya Mungu, alafu tasoma tena kitabu cha Warumi 1, taanza mstari wa 19 hapo. Lakini tuanze hii Zaburi 28 kuanzia mstari wa 4. Neno la Mungu nasema, wape sawasawa na vitendo vyao na kwa kadiri ya ubaya wa kufanya kwao. Wape sawasawa na kazi ya mikono yao, walipe stahili zao. Mstari wa 5 ndio itakuwa kiini hasa cha ujumbe ambao nataka niseme jioni leo. La Mungu nasema, maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawajenga. Mstari wa 6, na ahimidiwe Bwana, maana amesikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitashukuru. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Waokoe watu walio wako, ubariki uzao, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Haleluya. Baba, libariki neno lako jioni ya leo. Wabariki watu wote wanaosikia maneno katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu nisikilize kidogo. Hiyo Warumi 1 nitakusomea baadaye. Haya maneno ambayo tumesoma katika kitabu cha Zaburi yaliandikwa na yalikuwa yanaelekezwa kwenye kipindi ambacho alikuwepo mfalme Absalom, na hicho kipindi kilikuwa kimejaa uovu mwingi sana. Watu walikuwa na matendo maovu, uasi ulikuwa mwingi, kuabudu miungu kulikuwa kwingi, kuabudu sanamu kulikuwa kwingi, na Mungu akaamua kuwageuzia kisogo na kuwaacha, kwa sababu waliamua kuelekea kwenye njia zao wenyewe. Hawakumtaka Mungu kuwa pamoja nao, hawakuzitaka njia za Mungu, wakaanza kuabudu miungu, wakaacha kumwelekea Mungu aliye hai. Na hawa ilikuwa ni taifa takatifu la Mungu, Israeli. Wakamuudhi Mungu.
Na Mungu akawakasirikia. Unajua Mungu anakasirikaga. Halo? Unajua Mungu anakasirikaga. Na nielewa mtu wa Mungu. Mungu huwa anaudhika. Mungu akiudhika, rafiki yangu, hali itakuwa mbaya. Kwa sababu Mungu kiboko chake ni kikubwa, kikikuchapa utaumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hapo, yayo mambo magumu na hizo shida na hali mbaya iliyokuwepo ya dhambi na uasi na tabu na shida nyingi. Sasa baada hapo mwandishi ndo anapewa neema ya kufunua haya yaliyokuwepo. Anaanza kwa kuwaambia, nyie watu mtapewa sawasawa na matendo yenu. Anawaambia kwa kadiri ya ubaya wenu, kwa kadiri ya ubaya wa kufanya kwao, wape sawasawa na kazi ya mikono yao. Sikiliza nikwambie, chochote unachofanya kwenye maisha yako, iwe nuruni au gizani, lazima kina matokeo, na kila jambo mbele za Mungu lina mshahara wake. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama unatenda dhambi, hata kama sisi hatujui, ila Mungu anaona sirini. Hata kama ukisema Bwana asifiwe kubwa sana, tukasikia ulemo yote, lakini wewe kama unatenda dhambini, za jehanamu inakuhusu. Ndio maana wanaambiwa kwamba wape sawasawa na matendo yao, kwa kadiri ya ubaya wao na kazi zao. Halo, yalishaandikwa haya. Sasa wewe jidanganye tu. Kuna wengine mnajidanganya msema siku ya mwisho mimi nitamkwepa kwepa tu Mungu afu nitaingia mbinguni. We, mbingu ya nani hiyo? Halo, ukisema nitamkwepa kwepa Masinsi sawa. Masinsi unaweza kumkwepa, si yuko hapa. Lakini mbingu, mwambie jirani yako mbingu. Mbingu ya huyu Mungu aliyezifanya yeye. Yeye aliyeumba dunia na akaumba mbingu. Hakuna wa kukwepa. Biblia inasema jicho lake lipo kila mahali. Yeye anaona gizani, yeye anaona nuruni, anaona chumbani, anaona kwenye uvungu wa kitanda. Anakuona hata wewe unayerukaga na ungo. Anakuona wewe unaingia kwenye nyumba za watu, unaenda kinyume nyuma, unaenda kuroga watu, anakuona. Wapo wapo. Wapo wapo. Wapigwa wasipigwa wiki hili. Tunasema katika jina la Bwana wa majeshi, Bwana akupe kwa kadiri ya ubaya wako. Wewe unayeua watu wewe. Unajua kuna watu wabaya dunia hii. Wewe, sisi tunazaa watoto wakule wasome, wewe unaloga unatulia watoto wetu. Wewe si una laana wewe. Una nuksi wewe. Halo. Hao ndio neno mnasema uwape kwa kadiri ya ubaya wao. Na neno watu wa Mungu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Mungu alichukia uovu. Mungu anachukia dhambi. Mungu hawachukii wanadamu. Mungu anawapenda wanadamu wote, ila mtenda dhambi, ile mbegu ya dhambi ikikaa ndani yako, Mungu anaichukia. Wewe ukitaka uwe salama, ujiepushe na ghadhabu ya Mungu, ujiepushe na hasira ya Mungu, tubu dhambi, geuka, acha njia mbaya, acha ulevi, acha zinaa, acha tamaa, acha uasherati, acha ushirikina. Mwambie Yesu, nageuka sasa, ninatubu dhambi zangu, niokoe leo. Hiyo ndio itakuwa salama yako. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Unaelewa uelewi? Halo, kama unaelewa nipungie mkono namna hii. Pigia tena Yesu makofi mengi. Pigia tena Yesu makofi mengi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 unasema, maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Unajua kuna kazi Za Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Na inawezekana kwa sababu wewe umekumbatia vidhambi vidhambi, umekumbatia uongo uongo, umekumbatia kuabudu sanamu, umekumbatia uchawi uchawi, umekumbatia ulevi ulevi, unapepeta mdomo hapa mtaani, kila mtu anakufahamu. Yani usione jambo la mtu. Sasa hayo mambo yanafanya Mungu wanadamu wasione kazi na matendo ya Mungu. Na nielewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Muovu yoyote yule, mwenye dhambi yoyote yule, mchafu yoyote mle, umefunga mlango wa kuona kazi na matendo ya Mungu. Ndio maana wengine mnaishia kusema, unajua duniani hakuna kuokoka. Ukiona mtu anasema duniani hakuna kuokoka, jua ana mdudu yule ndani. Ana nini? Ana mdudu, shetani yuko ndani. Ndio maana anasema hakuna kuokoka. Biblia inasema Bwana anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Wewe unasoma Biblia gani? Halo? Wewe unasoma Biblia gani? Hao ndio hawazioni kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unajidanganya, utasema eti nitaenda kuokoka mbinguni. Nani kakwambia? Subutu. Utaokokea wapi? Biblia inasema mwanadamu amewekea kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mlango wa toba tena. Ukishakufa, kama uliishi vizuri na Mungu utaingia mbinguni. Kama uliishi kwa matendo mabaya utaingia jehanamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maneno hayo, huko ndiko kukataa kazi za Mungu. Ni kana kwamba unasema Mungu haokoi. Ni kana kwamba unasema Mungu haponyi. Wewe unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaacha kuja ibadani kwenye mikutano kama hivi tukuombee, unaenda kwa Kalumanzira kutafuta mizizi huko. Ni kana kwamba unakataa kazi za Mungu, unakataa kazi ya matendo ya mikono yake. Unanielewa eh? Hivyo ndio unavyokataa. Umwamini Mungu kwamba aweza kukutoa hapo ulipo. Umwamini Mungu kwamba anaweza kukuponya. Umwamini Mungu kwamba yeye anaweza juu ya maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina ujumbe kwa ajili yako wewe mwanaume, wewe mwanamke. Haya ni majira ya kuziamini kazi za mikono ya Bwana na matendo yake. Oh, geuka siku ya leo, acha njia yako, acha mawazo yako potofu, acha maneno ya hovyo. Geuka, njoo kwa Yesu Kristo, zikubali kazi za mikono yake na matendo yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine unasema, yani mimi siwezi kulala bila kunywa pombe. Pombe ndio inanipa starehe na inanipa kupunguza mawazo. Sikiliza nikwambie Bwana. Neno la Mungu linatuambia wala msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa wewe hujakutana na Yesu, unakataa kazi za mikono yake na matendo yake, lakini ukiyakubali ukamwambia Yesu njoo, ni kweli nimekuwa na kiu ya pombe, ni kweli nasumbuka na uzinzi na uasherati, ni kweli nasumbuka na ushirikina, ni kweli nasumbuliwa na wachawi, ni kweli nilikuwa na mateso, lakini Yesu nataka nikubali kazi za mikono yako na matendo yako, halafu uone Yesu atakavyokusaidia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. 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 Jina la Yesu libarikiwe sana. Anaendelea anatuambia, ngoja nikupeleke taratibu uelewe. Mgeukie jirani yako mwambie unamuelewa mhubiri. Mwambie unamuelewa mhubiri. Anasema bi yake atawavunja wala hatawajenga. Unanielewa? Unajua kumbe Mungu naye huwa anavunja.
Ndio maana unakuta upige hatua huko pale pale tu miaka yote. Wewe ni kubadilisha kilabu cha pombe tu, yaani mpaka wenye vilabu vya pombe washakuchoka, maana unakunywa pombe mpaka unaanza kuomba pombe za mkopo. Halo, mpaka na shetani amekuchoka. Yaani shetani anasema huyu naye haokoki tu, mpaka shetani amekuchoka. Unazini mpaka shetani amekuchoka. Unasema uongo mpaka shetani naye anasema huyu naye vipi, hajielewi mpaka saa hii. Mtu wa Mungu, tambua kazi za mikono ya Mungu na matendo yake, ili upokee uzima, upokee baraka, upokee ukombozi, utoke kwenye mikono ya shetani, utoke kwenye uharibifu na hilo giza. Sikiliza nikwambie, na wengine hamtaki kuja kusikia maneno kama Mungu hivi. Giza linaendelea kukaa kwenye fahamu zako, linaendelea kukugubika. Lakini tunapofafanusha neno la Mungu kama vile nasema, neno la Mungu hutia nuru. Ukilipokea kama hivi kumbe kweli eh? Hivi kumbe hapa siko sawa eh? Hivi kumbe hapa napaswa nibalike. Ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga unakata kata kazi zote za shetani. Neno la Mungu ni nyundo ivunjawe mawe vipande vipande. Sikiliza nikwambie, kuna mawe mengine makorofi, mawe mengine ni magumu, lakini ikikutana na neno la Mungu, hayo ambayo yameshindikana kwenye maisha yako, wazazi wako wameongea na wewe, ndugu zako wameongea na wewe, mume wako wameongea na wewe, mke wako wameongea na wewe, marafiki wameongea na wewe, imeshindikana, lakini yakikutana na neno la Mungu, jiwe kuu la kupembeni, hizo tabia zilizoshindikana, hizo dhambi zilizoshindikana, neno la Mungu likishuka lenyewe ni jiwe kuu, litasaga tiki tiki. Utashangaa hizo dhambi zinayeyuka, utashangaa uongo unayeyuka, utashangaa tamaa inayeyuka, utashangaa kila aina uchafu unayeyuka, halafu nabaki kuwa mtu safi. Mungu akikuangalia sema, napendezwa na watakatifu walioko Ulemo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema, na ahimidiwe Bwana, maana amesikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Sikiliza, Mungu anasikia dua, anasikia maombi ya watu wake, ila Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Mungu anasikia maombi ya watu wake walioamua kugeuka, walioamua kutubu, walioamua kuchoma uchawi, walioamua kuacha ulevi, walioamua kuacha sigara na bangi, walioamua kuacha uongo uongo na ujanja ujanja. Wewe uko hapo mtaani ujanja ujanja, tunatapeli tapeli tu watu, ujanja ujanja tu, kugeuza geuza maneno ipate faida. Hautafika mbali. Unanielewa eh? Hautafika mbali. Geuka, acha njia mbaya. Yesu anatoa wito jioni leo, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wewe unajua una mzigo gani moyoni mwako? Wewe unajua una dhambi gani na kutesa? Na unajua, mimi naelewa unajua. Hivi unavyosikia unajua. Mwambie jirani yako unajua tena na unajua. Usijibaraguze. Na wengine mkitoka hapa mtaenda kulalamika, hata kama mhubiri kanatusema, ndio nawasema ili mpone. Halo? Kwani ni uongo au si kweli? Kwani hapa kijijini hakuna wachawi? Kwani hapa hakuna walevi? Kwani wazinzi hawapo? Halo? Sasa kwa nini tusiseme hiyo dhambi ili kutoke ndani yako? Nasema upone kwa jina la Yesu. Nasema upone kwa jina la Yesu. Nasema uokoke kwa, hata kama uko kwenye dini yako. Dini haijawahi kumsaidia mtu kuacha dhambi, ndugu. Dini haijawahi kumsaidia mtu kuacha dhambi. Dini ni mpango wa mwanadamu, mbio za kumtafuta Mungu. Lakini katika dini usipokutana na Yesu umekwisha. Yaani maana yake unaweza ukawa na dini, lakini kama dini haijakufikisha point ya kukutana na Yesu, umekwisha. Halo? Halo? Jina la Yesu libarikiwe sana.
Ndio maana tunakuhubiria jambo la kwanza la kuwaza, kabla ya kuwaza dini yako, waza Yesu kwanza. Kabla ya kuwaza dhehebu lako, waza Yesu kwanza. Haleluya! Yesu hajasema nitakuja kuchukua Walutherani, hapana. Hajasema nitakuja kuchukua Waromani, hapana. Hajasema nitakuja kuchukua wa TAG, hapana. Anakuja kuchukua waliookoka. Unanielewa eh? Waliotubu dhambi zao, waliompokea Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wana tiketi mkononi za kwenda mbinguni. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie ndugu, kamata tiketi leo. Mwambie kamata tiketi leo. Mwambie kamata tiketi leo. Mwambie kamata tiketi leo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na wewe ambaye uko mbali, uko ndani nyumbani kwako, lakini sauti inakufikia. Uko sebuleni kwako, sauti inakufikia. Uko kibarazani kwako, sauti inakufikia. Uko barabarani, sauti inakufikia. Leo tuna ujumbe ya kwamba zikubali kazi za Mungu na matendo ya mikono yake. Na mojawapo ya kazi ya Mungu ni kuokoa wenye dhambi. Mojawapo ya kazi ya Mungu ni kuponya magonjwa. Mojawapo ya kazi ya Mungu ni kuwatoa watu kwenye ufalme wa giza. Kolosai 1 mstari wa 13 na Mungu anasema, naye alituokoa toka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu. Kumbe tulikuwa kwa shetani, tulikuwa mateka wa ibilisi. Ndio maana hatukuacha kulewa, hatukuacha kutenda dhambi, hatukuacha kuzini, hatukuacha kuroga. Lakini Yesu aliposhuka kwa kifo chake pale msalabani, akaja pale kwenye kambi ya shetani, Yesu akatuchukua kwa kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukimkiri tu anakubeba, anakuchukua, anakuhamisha toka kambi ya adui, anakuingiza kwenye kambi ya Baba Mungu aliyetuumba. Kwa jina la Yesu nasema tumehamishwa, nasema tumeokoka, nasema tumebadilishwa, sisi ni viumbe vipya. Paulo anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya katika Yesu. Na kuombea jioni leo, nasema kila jambo libadilike, kila ubaya uondoke, kila laana iondoke, kila nuksi iondoke, kila magonjwa yaondoke, kila mateso yaondoke, kila shida ikuache, maana wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Yesu alikufa ili tuokolewe. Yesu alikufa ili tupate wokovu. Yesu alikufa ili tukombolewe. Yesu alikufa ili tubarikiwe. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya Roho uzima imetutenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Naye alituokoa toka katika nguvu za giza akatuhamisha. Unasubiria nini kuhamishwa jioni leo? Yesu anakuita, anataka kuhamishe. Yesu anakupenda, anataka kuhamishe. Umeteseka muda mwingi, umeteseka miaka mingi, umelia machozi mengi, umekuwa na huzuni sana, lakini neno la Mungu jioni leo limekuja kukutia nuru. Tunalifafanusha ili uelewe ya kwamba alikuja kwa ajili ya walio wake, lakini walio wake walipomkataa, ndio haya ambayo yameandikwa kwenye Zaburi ya kwamba walipokataa matendo yake, walipokataa kazi ya mikono yake, aliwavunja wala hawakusimama tena. Ni maombi yangu usiwe kati ya watu ambao Mungu atawavunja, maana adhabu za Mungu hazivumiliki. Adhabu za Mungu ni ngumu. Heri leo amua kutubu, badili fikra zako, badili kuamini kwako, amua kuliamini neno la Mungu. Usiendelee kudanganywa na fikra za wanadamu, usiendelee kudanganywa na fikra za watu waliopotea. Usijiunge nao waendao shimoni. Geuka leo, mwambie Yesu, ninakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Najua kwenye kizazi cha leo watu wanajidanganya, teknolojia na sayansi inayoendelea Tunaona kama vile humu duniani starehe ni kubwa kuliko kila kitu tunachokiona kinachohusu ufalme wa Mungu. Na wakati mwingine watu wanadhani kuokoka unapoteza muda, kuokoka kuna vitu na vikosa. Sikiliza nikwambie, kuokoka kutakusaidia wewe kuishi maisha bora hapa duniani na kisha kurithi uzima wa milele. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unapokuwa huko ndani ya Kristo, umefungua mlango wa shetani kuyavamia maisha yako wakati wote ule, iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe jioni, kwa sababu shetani anamwogopa Yesu peke yake. Shetani haogopi mizimu ya ukoo wenu. Shetani haogopi jina la baba yako. Haogopi umaarufu wa wewe hapa kijijini. Ndio maana kuna watu walikuwepo maarufu hawapo tena. Kuna watu walikuwepo wenye majina hawapo tena. Kama shetani angekuwa anaogopa vitu hivyo, basi kuna watu wasingeonewa na shetani, au kuna watu wangeishi milele pasipokuwa na Mungu. Lakini tiketi pekee ya kuishi ili uwe salama hapa duniani na urithi ufalme wa Mungu ni Yesu peke yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa unapojitenga na Yesu, unafungua mlango wa shetani kuingia kwenye maisha yako. Ni kana kwamba umwambia shetani njoo. Hata kama usemi kwa maneno, lakini unasema kwa matendo. Unajua vitendo vinaongea kuliko sauti. Na nielewa mtu wa Mungu wewe. Matendo yanaongea kuliko sauti. Kuna wengine wasema mimi nampenda Mungu. Unampendaje Mungu wakati hutaki kuyafuata matendo yake au kuamini matendo yake na kazi ya mikono yake? Unasema nampenda Mungu, lakini jioni tunakuona kilabuni. Unasema nampenda Mungu, lakini hauachi kutafuta makahaba na nyumba ndogo za mitara. Unampendaje Mungu? Unasema nampenda Mungu, lakini tuhuma kibao za uchawi. Unampendaje Mungu? Wewe unalogaloga tu hapo. Unampendaje Mungu? Halo? Huko sio kumpenda Mungu. Upendo wa Kristo haupo ndani yako. Sio kumpenda Mungu huko. Anayempenda Mungu lazima njia zake zibadilike. Lazima awe mbali na dunia. Uovu na dhambi isitajwe kwake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Halo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua sisi wengine tuliumbwa kusema mbichi mbichi, mbivu mbivu. Kwa hiyo sitegemee mimi nitakwambia njoo tu na dhambi zako hivyo hivyo haina shida. Mimi nakwambia kuna shida. Halo. Dhambi inaua. Dhambi ni mbaya. Halafu waliookoka wataenda mbinguni. Ufalme wa Mungu ni wa kwao. Kwa sababu imeandikwa kwamba Baba ameenda kutuandalia makao. Kwa kama huna Yesu, tengeneza leo umpate Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako unamwelewa mhubiri. Mwambie unamwelewa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwambie unajua huyo ni ndugu yako. Jina la Yesu libarikiwe. Ndugu akija anakwambia ukweli ili upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watakupakapaka mafuta kwa mgongo wa chupa na kufariji, ila mimi ndugu yako nitakwambia ukweli. Sema amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Jamani, makofi tena kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu. Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Sasa usikubali kazi za Yesu, yakubali matendo ya mikono yake. Leo ujue kwamba kuna wokovu, ujue kwamba kuna kuokoka, ujue hata mapepo ulionayo yanaweza kutoka, ujue kwa jina la Yesu hata ugonjwa ulionao utapona, ujue hata hicho kilio nayo machozi ambayo umekuwa nayo kwenye maisha yako kwa muda mrefu, inasema yeye aweza kutufuta machozi yetu.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi nasema mhubiri, nazikubali kazi za Yesu, nakubali matendo ya mikono yake. Nasema mhubiri, nakubali kazi za Yesu. Unasema nakubali matendo ya mikono yake. Unasema nakubali kazi za Yesu, nakubali matendo ya mikono yake. Unasema nakubali kazi za Yesu. Unasema nakubali matendo ya mikono yake. Inua mkono wako, unasema nakubali kazi za Yesu. Sema nakubali kazi za Yesu. Sema kwa sauti, nakubali kazi za Yesu. Sema nakubali matendo ya mikono yake. Sema nakubali kazi za Yesu. Sema nakubali matendo ya mikono yake. Sema nakubali matendo ya mikono yake. Sema nakubali baraka za Yesu. Sema nakubali wokovu wa Yesu. Sema nakubali uponyaji wa Yesu. Sema nakubali ukombozi wa Yesu. Sema ee Yesu, karibu ndani yangu, unirehemu, uniponye, nifungulie milango ya kurithi uzima milele. Ee Yesu, nirehemu katika jina la Yesu. Msimama hapo ulipo nikuombee. Mungu unaishi. Waimbaji niimbieni pambio vizuri. Emsimama hapo alafu emshika jirani yako mkono, watatu, wanne, watano, shikana mikono hapo ulipo. Shikana mikono tuimbe pambio, alafu waimbaji naomba mkae kwenye nafasi yenu, shikeni mic, nataka tuimbe wimbo. Matendo yako ni makuu sana. Ee Mungu, ee Mungu unaishi.
Mungu unaishi,
Ee uweza wako,
uweza wako ni mkuu sana.
Ee
Mungu
Ee
unaishi.
Sikiliza nikwambie, kumkataa Mungu ni kumkubali shetani, na kumkubali shetani ni kukubali laana na mateso kwenye maisha yako. Nakumbuka sio muda mrefu nilikuwa nasoma tu kastori kamoja hivi kwenye mitandao, kakazungumza hivi: kuna mtu mmoja maarufu sana duniani ambaye yeye Mungu alimpa uwezo na akili kubwa sana, akaunda meli kubwa duniani haijawahi kutokea, inaitwa Titanic. Halafu huyu mtu kwa kufuru, wakati anahojiwa na waandishi wa habari akasema, hii meli niliyoiunda hata Mungu hawezi kuizamisha. Alafu baada ya siku chache kazama, kwa sababu alikufuru Mungu kwa maneno yake. Akatokea binti mwingine mmoja, sikia hii habari, yuko na marafiki zake, wakaenda nyumbani, walikuwa wanaenda kwenye party moja jioni. Alafu wakati wanatoka wanaingia kwenye gari, mama yake akamwambia, binti yangu, naomba muende pamoja na Mungu. Yule binti akamgeukia mama yake akamwambia, mama, sina nafasi ya kumweka Mungu wako kwenye gari yangu, labda akae kwenye buti. Wameondoka. Baada ya hatua chache wakapata ajali, wote waliokuwa kwenye gari wakafa. Halafu kule nyuma kwenye buti kulikuwa na tray ya mayai. Walipoenda wanaokoa wale ndugu, wanapekua pekua, kaingia mpaka buti, kucheki kwenye buti, tray ya mayai iko salama, hajavunjika yai hata moja. Maanake Mungu alikubali maelekezo, akaenda kukaa kwenye buti, buti kawa salama, waliokataa Yesu wakafa wote. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Wewe ambaye hutaki kuokoka, unanielewa eh? Wewe ambaye unasema nitaokoka kesho, unanielewa eh? Wewe ambaye unasema nitaenda kuuliza mume wangu, unanielewa eh? Wewe ambaye unasema nitaenda kuuliza kwanza familia yangu, unanielewa eh? Unapomkataa Yesu, unamkaribisha shetani. Na Yesu ni mstaarabu, hanaga shida. Atakaa pembeni, alafu anakuangalia.
Alafu ule mziki wake mwanangu, si nani ataucheza? Halo, ule mziki wa kuachwa ubaki peke yako, hauna Yesu. Utaita na majirani, ngoma kwako kacheze mwenyewe.
Majirani atakwambia
Utaita ndugu zako, ambia au mziki wa kwako kaubebe mwenyewe, kwa sababu umemkataa Yesu kwenye maisha yako. Heri leo mkubali Yesu aingie ndani ya maisha yako, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye shida. Hata kama leo unaona hauna shida. Unajua kuna watu wanajifunza haya maneno ya walokole. Siku zote hapa Masinsi anaandaga mkutano, wanazungumzaga hivyo hivyo. Sawa, wewe semaga tunazungumzaga hivyo hivyo. Ila kuna siku atakapokukuta utakumbuka hakuna mlango. Wakati mimi nikiwa mdogo, kama mzee wangu anakumbuka, yuko hapa. Wakati tunaishi Mtwike, kulikuwa na mwalimu mmoja, mwalimu mkuu, mimi nakumbuka mpaka leo. Yule mwalimu alifariki akiwa bado kijana kabisa. Mimi nakumbuka sio mzee ametoka shuleni. Yaani kumbukumbu ipo, nilikuwa bado mdogo lakini ipo. Anamshuhudia yule mwalimu, anamshuhudia maneno ya Mungu, anamshuhudia mpaka wakafika nyumbani. Baada ya kufika pale nyumbani, yule mwalimu akakataa kuokoka. Akagoma. Sema mzee, mimi nitaokoka tu, mwalimu mimi nitaokoka tu, mimi nitaokoka. Kesho yake asubuhi, kumbe usiku ule alikuwa ameingiza mwanamke ndani. Asubuhi akawa anamsindikiza yule mwanamke. Wakati anamtoa kwenye gari, anampandisha kwenye gari. Bahati mbaya, sio alijikwaa vipi yule mwalimu. Akakanyagwa na gari asubuhi. Sio hivyo mzee? Akanyagwa na gari asubuhi. Lakini jioni yake ameshuhudiwa maneno mengi ya kutosha, kama hivi ambavyo wewe nakwambia. Akakataa. Asubuhi saa 12 hayupo duniani. Na alizikwa mpaka leo. Lakini jioni alimkataa Yesu. Hii sio hadithi. Nakwambia hii issue ya kweli. Mzee yupo. Na jioni yake alimshuhudia. Kama hivi ambavyo wewe nakwambia. Nasema mimi bado kijana, tamwachia nani sigara na bangi? Tamwachia nani pombe? Hivyo kwani wewe ulizaliwa na pombe? Wewe ulizaliwa na sigara na bangi? Wewe ulizaliwa na huyo malaya? Hapana. Inasema wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu atakuita siku moja utarudi kwako, kwa sababu wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Mwenye mali akitaka wakati wote, hatuna namna yote. Hata kama tungelia damu, hata kama tungelia machozi yote, hata kama tungepiga kelele dunia nzima, mwenye mali akitaka tunarudi kwake. Ishi umejiandaje? Umejipangaje mwanangu? Umejipangaje? Inawezekana unaingia kanisani kila siku, lakini moyoni mwako unajua njia zako haziko sawa. Inawezekana una dini yako, lakini unajua njia zako haziko sawa. Mimi ni mtumwa tu, nimetumwa. Waswahili wanasema mtumwa ujumbe, mjumbe hauawi. Na nielewa eh? Mimi ni mtumwa wa habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, kuambia watu tubu dhambi zao, waache njia zao, wageuke, maana Yesu yu karibu kurudi. Hicho mimi ndio nimetumwa kwako. Mimi sijaja kukuambia utaenda na dhambi zako. Hakuna mwanangu, hakuna kwenda na dhambi, hakuna kwenda na dini, hakuna kwenda na shetani. Wewe nyumbani kwako, dukani kwako umeweka mairizi kibao, huko kiunoni umevaa mairizi, lakini unasema nitaenda mbingu. Utaenda mbingu ya nani? Hata kama tukikuombea sala zote mwanangu, utakwama sehemu, hautaenda. Hata kama siku ya mwisho tukisema mweke pema peponi, hakuna kuwekwa pema peponi, utawekwa pabaya peponi huko kuzimuni. Na sisi ni wanadamu, na tukakusalia sala zote, tukakueleza mazuri yote, lakini moyoni unajijua. Na shahidi wa kwanza wa maisha yako ni nafsi yako mwenyewe. Nasema shahidi wa kwanza sio sisi, nafsi yako mwenyewe. Hata ukijibaraguza vipi, hata ukisemaje, shahidi wa kwanza nafsi yako mwenyewe. Leo Yesu anakuita, anataka kuokoe. Njia mbaya Mungu hataki, anakukaribisha. Sema mwanangu njoo, sema nakupenda. Anasema.
Pole, anakuita, hajakukasirikia, anakuita, anakutamani ugeuke, ubadilike. Uweza wako ni mkuu sana, e Mungu
Unaishi.
Oh, uweza wako,
Uweza wako
ni
mkuu sana.
Ye
Unaishi.
Na naomba hivyo hivyo, nimekuambia shikana, shika mkono na jirani yako, nataka tuombe pamoja. Shika mkono jirani yako, shika mkono jirani yako, shika mkono jirani yako, shika mkono jirani yako, mkono jirani yako. Hakikisha watu wawili watatu umeshikana mikono. Oh, wako
Ni mkuu sana.
Yeah.
Unaishi.
Baba, nakushukuru jioni ya leo. Sante kwa neema yako, sante kwa nguvu yako na wokovu kwenye maisha yetu. Umekusudia kuokoa, umekusudia kuponya, umekusudia kuganga, umekusudia kuleta uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Emu wote kama tulivyoshikana mikono, naomba tusogee. Njoo na jirani yako hivyo hivyo. Oh, ni njoo sogea mbele. Njoo sogea, tuna nafasi nzuri ambazo hazina maji. Sogea mbele. Hivyo hivyo ushikana na jirani yako, usimwachie. Sogea naye. Sogea naye, sogea naye, sogea naye.
Mkono wako ni mkuu sana.
Na kuita sogea. Sogea hata kama uko mbali. Yesu anakuita jioni leo. Inawezekana uko dukani kwako. Njoo sogea. Uko mbali sogea. Uko barabarani sogea. Yesu anakuita. Uko barabarani, uko dukani, uko pembeni, sogea. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Ya Yesu oh, inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu oh, inanena mema. Funga macho yako alafu inua mikono tumwabudu Mungu. Funga macho yako, inua mikono tumwabudu Mungu. Funga macho kwa unyenyekevu alafu inua mikono tumwabudu Mungu. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema.
Yako kwa heshima kubwa mbele za Mungu, kwa heshima kubwa mbele za Mungu, tufumba macho yako. Nasema mhubiri, ningetamani leo Yesu anipe hatua ya kutoka dhambini na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Inua mkono wako juu. Sema leo natamani nitoke dhambini niingie kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake nitubu dhambi, niamue kuokoka. Inua mkono juu wakati umefumba macho wengine. Nataka niombe na watu wazuri wa Mungu leo wanahitaji kuyakabidhi maisha yao kwa Yesu. Kwa imani, wewe inua tu mkono juu. Inua mkono wako juu. Tunataka tukuombee Mungu akupe neema ya badiliko. Mungu akupe neema ya kurithi ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, haya mambo hatuwezi wenyewe, ila tunapata neema toka kwa Mungu. Ukichukua hatua ya imani, Mungu atakusaidia. Chukua hatua ya imani jioni ya leo. Wengine tu fumba macho yako, fumba macho. Fumba macho. Emnyosha mkono juu kwa kuchukua hatua ya imani. Nimekwambia chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Asante sana. Wengine tufumbe macho. Fumba macho. Fumba macho kwa kumheshimu Mungu. Asante. Sasa wewe ambao umenyosha mkono, nataka nije nikuombee. Hem, sogea karibu hapa. Sogea hapa mbele, piga hatua, sogea mbele. Naomba hudumu nisaidie, ambao umenyosha mkono tuwape nafasi ya kusogea hapa mbele, tuje tuombe nao. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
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 Sikilize, wakati tumefumba macho, kama uko hapa hauna Yesu, usiache neema hii ikakupita. Neno la Mungu nasema hapa duniani hatuna mji udumuo. Wenyeji wetu hauko hapa duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Tunapompokea Yesu Kristo, tunakubali baraka za Mungu kuingia kwenye maisha yetu, baraka za hapa duniani, lakini pia baraka za kurithi uzima wa milele. Hivyo ukitaka kuwa salama, ni heri kuwa mikononi mwa Mungu. Kijana, ukitaka kuwa salama, upeleke ujana wako kwa Yesu. Mama, ukitaka kuwa salama, peleke umama wako kwa Yesu. Baba, ukitaka kuwa salama, peleka maisha yako kwa Yesu. Usijifanye wewe mwamba. Walikuwepo wengine walikuwa